Kwa sasa Simba wanatazama mchezo wao unaofuata wa kundi D wa kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumalizana na RS Berkane Jumapili iliyopita kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa unaambiwa Pablo ameamua kuweka mikakati mizito kuelekea robo fainali ya CAF. Sawa, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaambiwa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin ameweka wazi kuwa hesabu zao ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika mchezo yao iliyosalia ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika ili kumaliza kileleni mwa msimamo wa kundi D alitakayofanya wapate ahueni ya kukutana na Kibonde katika michezo ya robo fainali. Sasa Pablo anataka kikosi chake kimalize kinara wa kundi D kwa kuwa kanuni za mashindano zinampa nafasi ya kinara wa kundi kukutana na timu iliyomaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi jingine ambayo kwa kawaida inakuwa Kibonde kulinganisha na zile zilizomaliza vinara kwenye makundi yao. Simba jana juzi Jumapili walikuwa na kibarua cha mchezo wao wa nne wa hatua ya makundi dhidi ya RS Berkane ambapo ulipigwa kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo wamesaliwa na michezo miwili tu kukamilisha hatua hiyo, ule ugenini dhidi ya ASEC Mimosas na wa nyumbani dhidi ya USGN Gendarmerie. Akizungumza na Talent Online TV, kocha Pablo amesema malengo yetu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho msimu huu ni kuhakikisha tunacheza angalau nusu fainali, na katika kufanikisha hilo ni wazi tunapaswa kufanya kazi kubwa katika michezo yetu ya mwisho ili kuhakikisha tunapata matokeo. Bwana, hii ni Talent Online TV, ndivyo alivyoweza kumaliza Pablo Franco Martin, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Ikiwa bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, niseme asante.